Shati lako ulilovaa haliwezi kumaliza wiki kwenye mwili, labda limalize siku 4 na sharti lifanye nini? Liweze kufuliwa. Sasa linapofuliwa linakuwa safi. Hivyo kama wanadamu chini ya jua, sisi tunachafuka kama nguo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposikia neno la Mungu linatutakasa, neno la Mungu linatuosha, neno la Mungu linatusafisha dhambi zetu. Hebu kama unanielewa sema na kuelewa. Naona kabisa kidogo, lakini tutaenda. Kwa tunapozungumzia utakaso ni kutengwa kutokana, yani ni kutengwa kutokana na uovu, au kwa Kiswahili kingine ni kujitolea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Thesalonike wa kwanza 4 mstari wetu wa 3,
Yaani miti hamna, ishabaki mawe matupu.
Thesalonike wa kwanza fungu letu la 4 na ule mstari wetu wa 3, Biblia inasema hivi: maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu muepukane na uasherati. Sema amen. Abiria, hebu fungua kinywa chako, sema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu muepukane na nini? Na uasherati. Haleluya, haleluya, wana Mungu. Hebu kama tunaelewana sema tunaelewana. Hebu tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7:1. Wakorinto wa kwanza 7:1 ya uzinzi na uasherati. Wanapozungumzia kutakaswa, anasema tuepushwe na uasherati. Unajua, nataka nikwambie, asilimia kubwa watu wengi wanashinda dhambi, lakini dhambi ya uzinzi inapiga wengi. Dhambi ya zinaa inapiga wengi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wako wachungaji wengi walianguka kwa sababu ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye Biblia tunaposoma wakina watu matajiri kama wakina Suleimani walianguka kwa sababu ya uzinzi. Wakina Daudi, sema amen. Tukimtazama mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa na nguvu ya kusema kupitia mtumishi wake Paulo kwamba tuepukane na uasherati. Uasherati unatufanya tuwe mbali na kumsikia Mungu, tuwe mbali na matakwa ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa kujitakasa, wapendwa. Mimi mwenyewe ni mtumishi, nasema kweli, dhambi ya uzinzi huwa inaninyemelea, lakini tu ni neema ya Mungu. Ni ngumu kujidhibiti. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Hebu kama tunaelewana sema tunaelewana. Lakini anasema hivi, kupitia utakaso tunatakaswa na uchafu wote wa mwili na roho. Wakati Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hatuna budi kuzaliwa mara ya pili. Kwa kuzaliwa mara ya pili ni ishara ya kubatizwa na kuokoka na kutubia dhambi. Haleluya. Kwa hiyo anamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme. Lakini hakujua maana ya kuzaliwa mara ya pili, na ndio maana akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye? Akamwambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo utakaso lazima tolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile. Bwana asifiwe. Hebu sema, katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Sema amen. Wala wevi, wala watamanio, wala wevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa,
Hata hiyo yenyewe ni hifadhi.
lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Ipi? Kwenye maji humu.
Sema amen.
Ukuta huo.
Hebu sema, tulihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo, tukatakaswa. Abiria, Bwana asifiwe sana. Abiria, Bwana asifiwe sana.
Labda kwa haya tu machache niishie hapa leo, sina la ziada. Mimi nakutakia safari njema na Mungu akubariki. Wangapi wamesikia neno? Baba, tunakushukuru, sisi ni wanadamu.
Tena
Kama jinsi wewe unavyotulinda na kutufadhili, maisha yetu yako mikononi mwako, kama jinsi unavyotuamsha salama, hatuna budi kukujua na kuendelea kujitakasa. Ee Bwana,
Hii ndio Iringa mjini sasa.
kupitia kujitakasa ndio shukrani zetu zilimo, maana umesema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, shukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele.
hapa
Baba, sasa kawafadhili watu hawa wanapoendelea kuitafuta Dodoma, lakini Kondoa, Manyara, Arusha na baadaye Kilimanjaro. Baba, walinde kila kilomita moja wanaosafiri. Tunakataa changamoto zote mbaya za barabarani, tunakataa roho za ajali, hazina nafasi. Kwa jina la Yesu tunaomba. Hebu kila mmoja aseme amen. Sema amen. Jamani, Mungu awabariki na mwenende kwa amani ya Bwana. Ni mtumishi wa Mungu Ezekieli Jacobo, kama nilivyotangulia kusema, tuko hapa kila Ijumaa, Jumatano, lakini na Jumatatu. Mungu awabariki sana. Na kama labda kuna abiria wachache, mimi nitashuka pale Kihesa. Sema amen. Nasema pastor, nataka kumtumikia Mungu kwa sadaka yangu. Mungu akubariki. Nataka kumtumikia Mungu kwa sadaka, weka tu sadaka yako juu ya Biblia kwa ajili ya kazi ya ufalme, na Mungu akubariki sana. Kutoa tu ni moyo ulichonacho, support kazi ya Mungu, support Injili, support huduma yetu, na Mungu akubariki sana. Unaweza kutoa sadaka yako, weka tu juu ya Biblia kile ulichonacho kwa ajili ya huduma hii. Mungu akubariki. Mwingine tu, mwingine mwenye kupenda kusupport kazi. Mama, Mungu akumbuke sadaka umetoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana.
hii kama nani, Mlima Kitonga kule. Yaani kama Chunya vile.
Hapa ndo tumeianza na nili sasa. Huu ndo mlima Nyang'oro.
Aha.
Tunaenda Migori.
Ah, ndio huku
Kwa hiyo yote hii bado tuko ni Iringa hii.
bado hii ni Iringa yote. Yaani Chunya kabisa, nayo imekaa hivi hivi.
Na hapo wameiboresha hii barabara, ilikuwa mbaya sana.
Eh, inaonekana tu.
Na hapo wameiboresha hii barabara, ilikuwa mbaya sana.
Eh, inaonekana tu.
Ndio tunafika kwenye hoteli hapa. Chunya kabisa.
Yaani utofauti na Chunya hamna kona zilizopo hapo.
Najiuliza kama Masai wanaokaa huko wanachungaje chungaje ng'ombe zao hizo kulivyo jangwa hivi.
Kona? Aha, yaani. Huko hii inaenda
Singida hiyo.
Singida.
Ingawa ipo nyingine kule.
Wapi? Mbele huko.
Tutakutana mbele huko. Dodoma mjini hiyo, Dodoma mjini.
Ndo hapo.
Mwenye tena kupokeleza uaminifu. Kwa bashineti hapo utaweka beki tatu wenyewe. Bora akasumbue kidogo. Ndio kuna nini? Sasa hamna chionga. Tumefika mwisho wa gari hapo.